Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi. Kuna mjadala mmoja hapa bwana umeweza kuibuka kwamba bwana HARMONIZE tunafahamu baada ya kutoka Wasafi alikuwa ni mtu ambaye ipo karibu sana na CLOUDS MEDIA, baadaye akaja kuwa karibu sana na EFM na hawa watu wote, hizo media zote alifanya nazo kazi, yani EFM pamoja na CLOUDS MEDIA. Alikuwa akiitwa kwenye matamasha mbalimbali ya EFM muziki mnene, lakini pia alikuwa anaitwa kwenye matamasha mbalimbali ya CLOUDS MEDIA kama vile hilo Fiesta, au sio? Sasa hivi watu wanajiuliza kwa nini CLOUDS MEDIA wamemfungia vioo HARMONIZE, hajaitwa hata kwenye mkoa mmoja, hajaitwa Fiesta hata kwenye mkoa mmoja. Watu wanajiuliza. Sasa maoni yameibuka ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kutoa lake. Yeye akasema kwamba HARMONIZE ni kama mandonga tu, asipoitwa Fiesta ni kama kaitwa na akiitwa ni kama kaitwa tu. Yakaja akasema kwamba hawajui tu, na hao wanaopiga show lazima wafanye performance ya ngoma alizoshirikishwa na zinakuwa hit. Mabantu, Mario wote tunaona wanavo hit wakipiga ngoma za walizomshirikisha HARMONIZE. Kwa sababu kwamba hawana hela ya kumlipa HARMONIZE siku hizi ni level nyingine kabisa. Kwa sababu kwamba kwani Fiesta imeisha jamani? Kwa sababu kwamba anasemaje huyu mwingine akaja akasema kwamba mziki mnene ndo wana hela ya kumlipa na show zao za miguu yako tu kiingilio. Kwamba eti mziki mnene ndo wana show ndo wana pesa ya kumlipa wakati show zao ni miguu yako ndo kiingilio. Huyu akaja akasema aanzishe Kajala Festival. Huyu hapa mwingine akaja akasema management ya Tembo imemwandalia show nyingi sana HARMONIZE, kwa hiyo hana muda wa kutosha kufanya show za Fiesta zaidi, anajiandaa kwa show zake alizoandaliwa na management yake. Kwa sababu kwamba yes, hicho ndicho kitu ambacho watu hawajui. Sasa HARMONIZE miezi hii miwili anatoka sana nje kufanya show, hajapata muda wa kutulia kabisa. Yakaja akasema kuwa hawezi akafanya show na watoto kwenye muziki. Yakaja akasema kwamba wanazozifanyaga kwenye muziki mnene ya EFM ni za wakubwa. Yakaja akasema kuna kitu ambacho hamjui, Clouds wanampa Fiesta ya Dar es Salaam au Mtwara. Kwa sasa kwamba hawana hela ya kumlipa huyu kiumbe kwa sasa ni level nyingine kabisa. Yakaja akasema pia kuwa anaitwa Konde Boy, anasema kwamba anaitwa Konde Boy, unamfananisha na Fiesta. Anasema kwamba we do not nobody leave him alone. Yakaja akasema kwamba tatizo ni kukohoa sana na ubize kuwa na Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba HARMONIZE ni kama Simba, ameseti standard zake, anaweza kuitwa ila sio kila Fiesta, tegemea Dar es Salaam au Mtwara. Lakini ukiona kimya jua hela hazipo Clouds. Na kingine Fiesta ni kwa sababu ya kuinua watu, ndio maana unamuona RAYVANNY sana, sababu anatengeneza mashabiki zake baada ya kutoka Wasafi. Yakaja akasema kwamba Fiesta za bure hizo, HARMONIZE aweze kupiga show za bure hata siku moja. Huyo akaja akasema HARMONIZE kajitambua, hatumiwi kifala sasa hivi, mzigo mezani ndo kazi. Anasema kwamba hakuna tena kutumika bure. Huyu mwingine akaja akasema Clouds wakiona wamefulia wanakupa block. Clouds wakiona umefulia wanakupa block. HARMONIZE mziki wake sasa hivi ni zero, mapenzi tu ndo ameendekeza. Zuchu kamgaragaza nchumali kila kona. Mwingine akaja akasema milioni 50 unawalipa wasanii wangapi mzee? Ni bora waache kumuita au ni bora waache kumuita waite wasanii wengine. Kwa sasa kwamba mahasimu wawili hawawezi kulala zizi moja. Warosoma Cuba wanaelewa hii ni kwa faida waliokuwa hawajaelewa. Vanny Boy mie anaona ndo tatizo. Zingeruka ndonga mchomoko. Sasa kwamba sasa wakimfungia ndo watagundua nini na barabara ya kwenda mbinguni au?
Yakaja akasema kwamba level ya Konde sio ya Fiesta, kuweni na adabu basi. Kwamba bwana level yake sasa hivi ishapanda kiwango sana, sio kama zile za zamani za Fiesta au. Mwingine akaja akasema RAYVANNY alimwambia kama aliwaambia kama HARMONIZE atakuwepo kwenye show za Fiesta basi mimi msije niweka kwenye listi. Anasema mziki wa bongo ndivyo livyo. Kwa sababu kwamba ni kwa sababu ya kujikuta mjuaji sana, kumbe hana tofauti na Kinasa na Kinata MC. Kwa sababu kwamba hata Alikiba amekuja kuperform baada ya Fiesta kufanyika mikoa mitatu. So ni swala la ratiba tu za mtu. Kwa sababu kwamba kama unamfuatilia vizuri Marioo anapopanda kwa stage na akawa anaperform wimbo anaogopa, basi utagundua kitu. Kwa sababu kwamba HARMONIZE yupo kwenye matamasha ya EFM kiushindani wa hizi redio, ni ngumu sana kumpa show. Kwa sababu kwamba anasemaje sasa? Hebu acha kwanza nicheke. Kwanza kwa nini mwingine akaja akasema kwamba ashakuwa mkubwa huyo, anaenda kufanya show za kimataifa huko mikoani, akifanya Marioo inatosha, atamwakilisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba HARMONIZE anafanya show za huko nje, lazima awepo Dar es Salaam au Mtwara. Mwingine akaja akasema kwani Fiesta zimeisha jamani, mnapenda maneno maneno nyie? Kwa sababu kwamba yeye mwenyewe ana uwezo wa kupiga show kama za Fiesta, labda useme mengine. Kwa sababu kwamba sio lazima kila msanii aitwe Fiesta, hao walioitwa wanatosha jamani. Kwa sababu kwamba kwani mikoa jamani imeshaisha, Mtwara wameshaenda, Dar es Salaam je? Hebu tulieni bwana. Kwa sababu kwamba yuko busy zake na shemeji yenu, mwacheni yale maisha kwanza. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.